Biashara ambayo serikali ya Kenya inaibianga nao watu pesa, biashara ambayo serikali inaibianga watu wananchi yake pesa ni biashara ya uniform ya polisi. Hii biashara inakuanga kila siku, kila Uhuru alianza na hii system, so Ruto amerudi tena hii system, mwingine pia atakuja hivi. Uhuru alibadilisha uniform ya polisi akaweka blue. Hiyo contract ikapewa nani? Ikapewa Wahindi. Ikapewa China, pole, ikapewa China. Hatujui ni pesa ngapi ilitumika, hatujui ni pesa ngapi haikutumika, hatujui lengo ya kubadilisha uniform ni kitu gani. Wakakuja tena, Ruto akaingia tena, ile uniform ilitolewa ikarudishwa. Ile uniform ilitolewa ikafanywa nini? Ikarudishwa. Wakati walikuwa wanatoa hii uniform, walikuwa president wote. President ilikuwa ni Ruto, vice president ilikuwa ni Uhuru. President ilikuwa ni Uhuru, vice president ilikuwa ni Ruto. Hawa wakabadilisha uniform wakaweka blue, inakaa kama overall, wanakaa kama watchman. Haya, sasa hii amerudi, Ruto ni president, Gachagua ni vice president. Wakabadilisha uniform, suruali ni black, shati inakuja light blue kama flag ya Somalia. So hii uniform ni ya ile zamani, haina tofauti. Tofauti saa ingine itakuwa material, lakini rangi ni the same. Alafu hii uniform tunaona tumeandikiwa A, B, C, D. Sasa A, B, C, D hizi ni ya nini? So hapa ndio pesa wa Kenya anapotezwa pesa hapa. Pesa zetu zinapotea kwa uniform ya polisi. Mwingine pia kesho ataingia atabadilisha uniform ya polisi ikuwe red. Mwingine tena arudi atabadilisha polisi uniform ikuwe yellow. Mwingine pia ataingia abadilishe uniform ya polisi ikuwe nini? Black. Wakenya sisi ni wajinga.